Yanga ambao ndo kwanza wanachipuka kuja juu kucheza. Wachezaji wao wengi bora na wazoefu bado wamekuwa wana nafasi kubwa kwenye kikosi cha kwanza, ambao wao ndio wana uzoefu mkubwa michuano ya kimataifa. Wanakutana na timu ambayo status ya Simba ni kubwa sana kuliko hii timu, lakini ubora wa wachezaji waliopo kwenye hii timu ni mkubwa, kwa sababu ndio wanataka kujipambanua Afrika hawa Tripoli Al Ahly. Sawa. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba Simba sasa status yake, ubora wake na heshima yake ni kitu kingine. Quality ya wachezaji waliokuwa nao na uwezo wao tunaotarajia kuona kimataifa pia ni kitu kingine, kwa sababu moja, sasa hivi wana wachezaji wengi ambao ni kama ndio wanakuja wanaanza kuonekana michuano kwa uchache na ubora, japo huwa haizuii garanti kwamba hata ukiwa mpya unaweza kufanya makubwa, hayo haikuzuia, ila tunajaribu kusema kwa tahadhari, wanahitajika umakini mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu wanacheza na Al Hilal. Soka la Libya ni kitu kingine. Hii timu imewekezewa sana fedha, walikuwa nafasi ya tatu msimu juzi, wamekuwa nafasi ya pili msimu uliopita, lakini aina ya wachezaji waliopo Al Ahli Tripoli, uzoefu wao, ushindani wao ndio kina Mabululu, wengi ni national team players, wana uzoefu mkubwa. Hapa inabidi uweke pembeni profile ya klabu yao kuwa ndogo, angalia ubora wa timu yao ilivyo. Kwa hiyo nini maana yake?
Wachezaji
Giant hawa Simba Sports Club, maana yake giant kwa wale, kwa sura na takwimu, giant wa Simba Sports Club wanatakiwa umakini, wakumbuke wao wana profile, lakini kilichokuwemo ndani kina tofauti na profile, kwa sababu ndo kwanza wanaanza kuitengeneza timu yao kwa siku za usoni.
wanajitafuta ya
Simba wako wazi, lazima tukubali, wameamua kuitengeneza timu yao kwa siku za usoni na inaonekana inaimarika siku za usoni. Sasa bahati nzuri au mbaya, wanakutana michuano ya kimataifa haraka na timu ambayo ina wachezaji bora sana haraka. Kwa hiyo wanahitajika wawe na nidhamu kubwa. Kinyume na hivyo, mwezi wa 12 tunashiriki nao uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mambo yatakwenda yale ya kawaida kawaida bila nidhamu ya ziada, na nidhamu ya ziada wailete kwa sababu moja, Fatma, wachezaji wao wengi experience ya michuano ya kimataifa sio mikubwa, lakini pia ndio wanaicheza kwa mara ya kwanza. Wale wazoefu ambao wameicheza hiyo michezo wenyewe hawana nafasi kubwa na pia inahitajika hamasa na kujitoa zaidi na zaidi. Mechi uzuri wanaanzia ugenini, nataraji pengine wawe na nidhamu kucheza ugenini, waje wamalizie shughuli Dar es Salaam. Lakini kinyume na hilo, mimi sitaki niwaone uchaguzi wa serikali za mitaa hapa mwezi Novemba.
sawa. Na Simba sio shida zao hizo, kwenda kuanza ugenini na kuja kumalizia mechi uwanja wa nyumbani sio shida zao.
Ndio maana nikasema, lakini shida iko hivi, aina ya timu iliyopo sasa ndio inatutia kidogo wasiwasi. Lakini mimi nawaamini wakubwa hawa, michuano mikubwa. Al Ahly kwa profile ya Simba, Simba ni wakubwa sana.
Lakini pia ni haki yao ya msingi kuja kupiga kura, kushiriki kwenye uchaguzi, maana watu wote pale wako chini, wako juu ya miaka 18.
Wakubwa sana. Haitopendeza wakubwa hawa watatupunguzia nafasi ya kuwazungumza. Tunapenda tuwazungumze, wanasumbuana na watu. Watu wanasafiri wanafuata timu Cairo, si wamekwenda wapi? Sasa wakubwa leo tuje kushiriki nao uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Novemba.
Hii ni haki yao ya msingi. Kila Mtanzania ambaye ana umri wa miaka 18 kwenda mbele ana haki ya kupiga kura kumchagua kiongozi katika uchaguzi wowote, na tukianza huu wa serikali za mitaa.
Haitakuwa sawa sawa. Sasa hawa wawe wako kwenye safarini, wawe safarini.
Safarini, wanatakiwa wawe safarini.
Wanatufanyia kazi kama ambavyo wanakwenda hii juma lijalo huko wakafanya hiyo kazi maalum.
Na okay. Na wamemtanguliza mratibu, unasemaje hapo?
Wana advance team. Ni ukubwa kubwa. Unajua zamani timu zetu zilikuwa zikishuhudia zikienda kama kwa tumehujumiwa, tumeletewa gari bovu. Sasa hivi tunapeleka advance team kwa sababu ya uzoefu wakubwa wa Afrika.
Kuweka mazingira mazuri.
Wakubwa wamefundisha watu wengi mambo haya. Hawa ndio wameanza kuzizoea fitina na kuijua fitina ya mpira wa Afrika. Simba Sports Club wakubwa hawa sana sana.
Sawa, basi ndio hivyo, kwamba katika mkataba mpya.